Uwepo wangu hapa leo nikiwa naibu waziri wa Maji, Nishati na Madini, huu ni mwendelezo wa ziara zetu ambazo tulizianza mwezi uliopita kufuatia kwa kina changamoto zetu zinazoikabili wizara yetu. Na tulianza kwa wilaya kwa upande wa Pemba na Unguja, kwa zipo baadhi ya wilaya ikiwemo hii ilikuwa hatujaifikia. Lengo na madhumuni makuu ya kuwafikia moja kwa moja kwa masheha, tuamini masheha ndio walio na dhamana ya kubeba shehia zao na watu wao, na ndio walio na watu, na wao ndio watu wa mwanzo wanaopelekewa malalamishi kwa raia zao. Kuna baadhi ya maeneo yako mbali kabisa na taasisi na ofisi zetu za serikali, lakini kimbilio la wananchi wetu ni kwa masheha. Kwa na sisi tukaona basi ipo haja ya kuonana na masheha na kamati zao, ili sasa tuone tuwasaidiaje wananchi hao kwa kupitia nyie masheha, kwa sababu nyie ndio mnaokabiliwa na malalamiko na changamoto zao huko kwenye maeneo yetu. Tufanya hivi kwa nini? Kwa sababu utatuzi wa haraka tuweze kuufikia pale ambapo ipo haja ya kutatua kwa haraka changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo kwa kipindi hichi tulicho nacho.
Kwa jina naitwa Jumbe Idi Jumbe, shehe wa shehia Mkwajuni. Mimi kwanza nishukuru tu kwa kupewa nafasi, kwa sababu japo alikuwa ndio miongoni wa watu walio mwanzo kunyanyua mikono, lakini kwanza napata fursa. Pia si haba kuniona yule bwana. Lakini pili nikushukuru naibu. Unajua kama utakumbuka vizuri katika ziara ya mwanzo ulipokuja Kieshange na mimi nilikuwepo, na inaonesha dhahiri kwa unataka kumaliza hili tatizo. Sijui kitachokwamisha nini au tatizo litakuwa nini, lakini jitihada zako zinaonyesha kwamba unataka kumaliza tatizo la maji katika wilaya. Mimi nikupongeze kwa juhudi unazochukua, kwa sababu tokea uje pengine sijui uchaguliwe, sijui imeshafika miezi 6 au 7, sijui kama imefika, lakini tayari mara hii mara ya pili unakuja kusikiza changamoto za maji na nyinginezo katika maeneo haya. Sasa binafsi naona kwamba kweli umezamiria kutaka kulimaliza tatizo, lakini kuna mambo ili umalize hili tatizo basi lazima yafanyike hayo, ndio kidogo tunaweza kuyamaliza yale matatizo ya maji, kwa sababu yapo muda mwingi na ndi yale yale, hakuna matatizo mapya pale, yale yale tu madogo madogo yanayokuja ndio matatizo madogo yaliyopo, na ndio haya yanasababisha kwamba pachelewe kumalizika matatizo. Sasa katika eneo lilo lilokuja ulipata changamoto nyingi siku iliyokuja, kwa sababu nilikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Umeonyeshwa visima, umetajiwa, pengine hujaviona. Pana visima karibu 13 sijui 15, na chengine kipande kinachimbwa kile pale. Lakini matatizo kwanza, wafanyakazi umeambiwa pale, wafanyakazi umemwona mtu mmoja tu pale, visima 13 vile, mtu mmoja akafanye kazi. Hakuna wafanyakazi pale, mtu mmoja tu ndo anafanya kazi, na kufanya kazi yenyewe anajitolea, anagaiwa tu sabuni, unasikia, anagaiwa tu.
Kigomani, shehia ya Kigomani ina vijiji 11. Tatizo la maji Kigomani ni la asili ya muda mrefu sana. Sasa hivi takribani miaka 20 wananchi wa Kigomani wanatumia maji ambayo hata we Mheshimiwa Naibu Waziri ukiyaweka hapa tu limini utasema haya sio ya kutumia wananchi. Lakini sasa hivi kuna miundombinu ambayo imetengenezwa kule kwa ajili ya kufikisha maji katika shehia ya Kigomani. Lakini miundombinu ile sasa hivi kwa sababu ilichimbwa mtaro, lakini huo mtaro uliochimbwa unafukilika tena kwa sababu ya mvua, mabomba bado hayajaingizwa.
Jina langu naitwa Fatima Nunu Mosi Makame, sheha wa Sheha Muwange. Mimi niko kwenye tatizo hili la maji Muwange. Mimi niko kwenye tatizo hili la maji. Hayo maji ya zawa mimi siyajui na yasikia tu kama kuna maji ya zawa. Tulikomesha tangu utawala wa Salmini Amuri. Mpaka leo hatujapata maji kama alivyosema yule mwenzangu, tangu kuondoka lile tangi halifanyi kazi. Kwa hiyo maji hapa hatuna. Isipokuwa maji tunayotumia sasa hivi sisi ya visima vyetu tulivyochimba sisi wenyewe tu. Na hivyo visima, baadhi ya visima mkichota ndoo mbili au tatu tayari vikavu. Hivi sasa ninavyokuambia mimi, mtaani pangu pana kisima na sasa hivi wapo fundi Wanafanya kazi. Kisima hichi tumechimba wenyewe tu, hatujapata mfadhili.
Naye meneja wa ZAWA mkoa wa Kaskazini Unguja, Maulid Khamis, amethibitisha kuwepo kwa changamoto hizo.
Nisiseme uongo, sasa hivi tuna mradi wa ujenzi wa NEC ambao utakuwa unahudumia mkoa wa Kaskazini ambao ndio upo kwenye usanifu. Sasa hizi taarifa mnazotupa zitatupa na sisi changamoto au uelewa wa maeneo gani hasa yana changamoto na nini cha kufanya. Kwa hiyo mshauri elekezi ambaye ndo anafanya usanifu yuko sasa hivi, na taarifa hizi unazotupa ina maana tutazifikisha ili naye aweze kufanya ule usanifu wake na ili kuweza kupata huduma kama inavyotakiana.
Lengo la ziara yetu hii ni kuhakikisha kwamba visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini twaenda moja kwa moja kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wetu. Na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ina mikakati na mipango ya muda mrefu kupitia miradi yetu mikubwa, lakini pia kuna mipango ya muda mfupi kuondoa changamoto kwa ukaribu zinazowakabili wananchi wetu, zikiwemo uvujaji wa bomba, zikiwemo uunguaji wa pampo, lakini pia kuhakikisha kwa tuwapeleka huduma kwa ukaribu kwa kutumia miundombinu, kuunganisha bomba, mipira.